Inatokea yani mtaani huko watu wanakuambia, "Wa jamaa vipi?
Yeah. Mhm. Yeah.
Nenda huko kafanye muziki bana, usikae na sisi ndani hapa makanisani nini nini, kajichange na watu.
Eh. Nenda duniani huko.
Nenda duniani." Kama nikasema kumbe kitu nacho.
Okay.
Acha kwanza nichanganye na watu.
Yeah. Sawa, ulianza kupiga mziki, ulianza kuhusika kwenye gitaa, upigaji wa gitaa, ukiwa kwenye level ipi na ilikuwa ni wapi kabisa kwa mara ya kwanza?
Mara ya kwanza mimi kusikia kwenye upigaji wa gitaa ilikuwa ni Kongo.
Mm. Kongo.
Sababu nimekulia kwa wajomba zangu, kwa sana huko.
Okay, Kongo. Okay.
Huko yani huko ndo nimefunzia gitaa, wajomba wakanifundisha, baada ya hapo na mimi nikajiongeza.
Okay. Safi sana. Kwa hiyo asili yako ni wapi?
Baba mimi nimezaliwa Kongo, nimekulia Kongo, nimesomea Kongo.
Mm. Mhm. Okay.
Mara nyingi nilikuwa nakuja huku, dingi ananiita huku, nakaa miezi kadhaa, narudi tena.
O okay. Okay. So, umetoka Kongo kuja Tanzania ukiwa na umri gani?
Kwa mara nyingi sana.
Ilikuwa zamani sana.
Nimetoka, nimekuja, nimetoka, nimekuja.
Ah, ulitoka ukaje?
Alafu raundi nimekuja 2019 hivi.
Ulitoka ukaje? Okay. Ah, mimi nimeuliza hivyo kwa sababu watu wanaotoka Kongo mara nyingi asilimia kubwa wengi wao Kiswahili huwa kinawapa shida sometimes. Sasa kwako wewe ni unanyosha kidogo, haupati changamoto kwenye Kiswahili. So nilitaka nijue hivyo vitu na sasa tunaingia kwenye harakati za kupiga gitaa. Umepiga gitaa, umehusika kwenye tracks ambazo zimefanya vizuri na tracks kubwa kubwa. Ulipataje nafasi ya kufanya track kubwa kubwa na wasanii wakubwa wakubwa hapa Tanzania?
Basi hiyo bana, wewe unajua tena, nikikutana na wewe nafahamiana na rafiki yako mwingine.
Yeah. Yeah. Okay.
Nikifahamiana na rafiki yako mwingine, nafahamiana na wengine pia.
Yeah. Okay.
Nakuwa hivyo yani.
Okay. Ulisema wenzako wa kanisani walikuambia bana, hebu toka kajichanganye na wengine. Maana yake harakati za kupiga gitaa ulianza ukiwa kanisani?
Harakati za kupiga gita nilianza mtaani tu. Watu walikuwa wananitumia kwenye happy birthday.
Yeah.
Njoo tupigie gita uimbe.
Yeah.
Kama naitwa. Alafu mimi sikuwa naimba, nilikuwa naita mtu anaimba, piga gita.
Okay. Okay.
Mwisho wa siku watu wakanihitaji kanisani, kanisani, nikaenda.
Okay.
Mwisho wa siku watu wa bendi wakanichukua.
Mm.
Nilipoona kwenye bendi kuna kama kitu ambacho nataka kipo, nikaingia kwenye Bongo Flava kukutana na maproducer mbalimbali, mambo yakakaa sawa.
Akipo eh. Mhm. Okay. Sawa, kuna mtu ambaye pia anapiga gitaa huko mtaani, anatamani awe kama Aso. Harakati zako, urahisi wake na ugumu uliko wapi mpaka unakuja kukutana na maproducer ambao wanafanya mziki na wasanii wakubwa?
Harakati zake kwanza, watu wenzangu ambao wanapiga gita kama mimi niwaambie tu, tofauti, mtu anaweza kuwa ana kipaji cha kupiga gita ila ni daktari.
Yeah. Yeah. Okay.
Mtu anaweza kuwa na kipaji cha kupiga gita ila example ni engineer.
Mhm. Okay.
Hapo kuna sababu hapo ya kufanya mtu asiendelee kwenye upigaji wa gita.
Mm, okay.
Sababu kuna mwingine ndoto yake ni muziki kabisa, kufanya gita kama mimi hapa.
Mm, mm. Ila professionalism ina mlimit. Aso Doctor. Kwa nini Aso Doctor?
Eyo ni jina ambalo nimepewa Kongo.
Mhm.
Kabila moja wanajiita Wahemba.
Okay.
Eyo inamaanisha kukubali.
Okay. Sawa.
Eyo, eyo inamaanisha kukubali.
Mm. Eyo, yeah. Mhm.
Solo yani itokeana na jinsi ninavyopiga gita solo.
Unavyopiga hiyo, unavyopiga gitaa hiyo, okay.
Dokta nimekuja kupatia hapa tu.
Bongo. Okay. Kwa hiyo ni daktari wa gitaa.
Yani niko hapa napiga, yani nimekuta example wimbo wananiambia wimbo umekosa kitu.
Yeah.
Hebu jazia jazia kwanza hapa. Nikigusa gusa hivi mambo yanakaa sawa, watu wakanibariki jina daktari, daktari, dokta solo.
Okay. Eh, doctor, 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 doctor. Maproducer ambao ulikutana nao sasa, urahisi wake ulikuwa wapi na ugumu ulikuwa wapi? Kwa sababu umesema ulipiga kwenye band then ukajichanganya sasa kwa kukutana nao. Yaani ulijichanganya vipi mpaka kukutana nao? Kwa sababu kuna watu ambao wapo mtaani na wanatamani pia wafanye kazi na wasanii wakubwa, wanatamani pia wafanye na maproducer kama unavyofanya wewe. Ilikuwaje mpaka tukapata hiyo linki?
Baba.
Yeah.
Urahisi ulikuwepo pia na ugumu ulikuwepo.
Yeah.
Urahisi wake ni kwamba ilikuwa chapu sana kwangu, yani Mungu kanisaidia.
Mhm.
Sana.
Mhm.
Japokuwa nimepiga, kuna maproducer nimewapigia beat kweli.
Okay.
Nimepiga beat ambazo sina faida nazo kabisa. Msanii aingie huko sina.
Hujanufaika. Yeah. Wewe unaziacha hazina maana yoyote kwako.
Nimefanya hivyo sana.
Ehe.
Nimefanya hivyo kwa maproducer mbalimbali.
Mm.
Pia imenisaidia kunipa nafasi ya kusogea mbele, watu wakanifahamu.
Okay. Mhm.
Siku hizi tayari na msimamo kwenye kazi, nafanya hivi, nafanya hivi.
Okay. Okay.
Nafanya nao kazi vizuri kwa sasa.
Sawa sawa. Maproducer wakubwa sasa ambao umefanya nao kwenye kiwanda cha mziki wa Bongo Flava ni wapi kwa list sasa? Nimefanya na fulani, nimefanya na fulani.
List.
Maproducer ambao ni wakubwa kabisa wanafahamika hiyo.
Karibuni wote.
Karibu wote. Umefanya na S2Kizzy.
Tumefanya na Ghost Keys, tumefanya na Brother Haba, Kanipa, Bro OG, Pablo, tumefanya na Bro Liza.
Okay. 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 Okay.
Fanya
Wengi, yeah, wengi. Of course, umefanya na A-list ya maproducer ambao ni noma sana. Kwenye hao maproducer uliowataja sasa, producer gani ambaye uko unafanya naye kazi? Unaona jamaa, jamaa amenyoka. Huyu jamaa yupo strict, jamaa hataki vipengele. Yeah. Kwamba huyu bwana ni kazi kazi kweli.
producer mmoja hivi na anapambana kama sisi, anaitwa Male.
Mm. Male. Okay.
Kwa Male.
Okay.
Japokuwa wote wanafanya vizuri sana, kwa sababu mimi nachanganyikiwa sana.
Mm. Ukiwa unafanya naye.
Ukienda kwa producer fulani nakuta ana idea zake fulani, unasema wow.
Eh. Uh-huh.
Ukienda kwa huyu pia unasema wow, yani nachanganyikiwa.
Eh, eh. Okay. Ila mimi nilihisi labda ataingia labda hata S2Kizzy au akina nani, au kwa sababu ni watu ambao wanafanya na wasanii wakubwa, kwa hiyo inakuwepo pressure kubwa kwenye kazi zao.
Unajua nikitaja hao wakubwa hao kwanza nitachanganyikiwa kwa sababu kuna vitu tofauti ukivicombine kitu cha producer fulani cha producer fulani ukivicombine
Mm. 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 Mhm.
unajifeel happy. Yani nashindwa kutaja mmoja eti huyu ndio mkali, nashindwa kutaja kwa sababu
Ah, unashinda No, sio mkali. Namaanisha yani producer ambaye ukiwa unafanya naye kazi, kuna wale wengine ambao wakianza saa 5 za usiku hadi kesho asubuhi wanafanya kazi tu, unajua eh? Au kuna yule mwingine ambaye mkikubaliana kwamba baba
yuko bongo hapa hapa. Shetani namuogopa sana.
ndo anatumia jina hilo la shetani. Anatumia jina hilo la shetani. Nani huyo? S2Kizzy? Si S2Kizzy. Mbona kama S2Kizzy?
Zombie
Eh? Zombie eh? Ah, nilijua.
Kadhaa mara nyingi tunafanya naye kwa booking, tuweka mia kadhaa, watu wawili na mpiga kinanda, tunakaa naye kabisa hapo.
Eh. Mm. Mm.
Tukianza saa 4 hapo, tunaweza tukatoka hata saa 10 asubuhi, saa 12.
Mm. Kazi. Halo.
Tutapumzika. Yani na booking kweli, yani yuko vizuri, fight sana.
Mm. Okay.
Hilo jina linamfaa, linamfaa sana.
Yeah. Yeah, ni kweli. Sasa maswali ni mengi na muda pia ni mchache sana. Ngoja tupige kwanza, afu tutarudi tena tutaendelea kidogo. Sasa nataka nijue ni project zipi ambazo umehusika kama mtu uliopiga gitaa kwenye hizo nyimbo.
Nimehusika kwa wimbo ambao unausikia kwa sasa. Nimehusika kwa wimbo wa leo, Harmonize featuring Mbosso.
Okay. Yeah.
Nimehusika Ulua, Bali.
Wow. Okay.
Nyimbo nyingi tu nimehusika, Fitingi, Kamanda, Zuchu.
Okay. Okay. Safi sana. Safi sana. Listi ni kubwa by the way, na tunaenda sasa kupiga ngoma ambazo amehusika. Elsoul Doctor, huyu ni daktari wa mziki, daktari wa kupiga gitaa, daktari ambaye ananyosha kabisa kwenye mziki. Tunaanza na ngoma gani sasa hiyo?
Wenda hapa niwachapie leo tu.
Leo ya Harmonize. Ya kwanza Harmonize na Mbosso leo. Tuondoke.
Ah, noma, noma, noma. Kama ulikuwa hujui au ulikuwa ufahamu aliyepiga gitaa kwenye ngoma ya Harmonize na Mbosso leo. Ilikuwaje mpaka ukahusika kwenye kupiga mdundo, ukahusika kwenye kupiga gitaa kwenye ngoma ya Harmonize?
Kuhusu project hii, kuna siku nilipigiwa simu na producer Mafia. Kanipigia simu, njoo nikute kwa Beka Flavour huko. Tukafika kwa mkubwa Beka, tulikuwa nafanya project na Beka. Alafu wakati nimemaliza kazi kaniambia tu, kaacha metronome inalia hapo, kaniambia tu, hebu piga freestyle unachojisikia.
Okay. Fanya unachojua.
Fanya unachojua tu bana.
Yeah.
Na mimi nikapita kwanza mstari wa kwanza shwa, wa pili shwa, nikasepa zangu.
Mhm. Yeah.
Baadaye kaniambia, kanipigia simu, Bigi kaimbia huo wimbo. Nikamwambia Bigi nani?
Ah.
Kaambia Konde yani.
Harmonize kahusika.
Nikasema tausikia.
Mhm.
Akasema poa.
Umekuja kusikia?
Hajapita hata sijui mwezi mmoja tu nasikia issue iko hewani.
Tayari. Ni mimi huyu. Mungu mkubwa.
Yaani sijategemea yani. Huu wimbo ni wimbo ambao umenisurprise sana.
Ah. Okay.
Sababu sijategemea.
Yeah.
Na producer alivyopanga magita yani, sijategemea pia.
Mhm. Yamepangiliwa. Yaani wewe ulikuwa unapiga alafu.
Sababu mimi nilipiga rafu.
Okay.
Niko faster.
Yeah.
Nimeshamaliza kazi, nimeenda
Yeah, wewe unapiga kama kujifurahisha tu.
ila kwa Genius kapanga gita vizuri yani.
Vimepangwa, vitu vimekaa, vimekalika.
Noma sana.
Sa project imefanya vizuri by the way, ni chemistry fulani hivi ambayo ni amazing, imefanya vizuri kwa 2026. Ni nini ambacho umenufaika kama mpiga gitaa kwenye ule wimbo?
Kwenye hiyo wimbo bana.
Mm.
Nitauana na producer.
Kwamba mtamalizana na producer.
Nitamalizana na producer. Bro Mafia.
Kwa hiyo Mafia manake hajakuzingatia mpaka saizi eh?
Tamalizana.
Ah, okay, manake hujaingiza hata shilingi 100 mpaka saizi kupitia ule wimbo. Okay. Ila hopeful atakupa, atakulipa kwa sababu ni unafanya naye kazi.
Tunafanya kazi sana.
Yeah. Okay.
Kuna vitu tunaidiana kwa gitaa sana.
Okay. Sawa sawa. Na achana na hiyo sasa, leo kuna wimbo gani ambao pia umehusika kama mtu uliopiga gitaa?
Nimehusika kwenye Amanda.
Amanda Zuchu. Kweli? Tuondoke nayo. Tuondoke, tuondoke, tuondoke. Ah ah, wewe. Hii ni Amanda ya Zuchu. Ah. Ah ah. Eh eh. Eh eh. Zu zu. Ah ah. Ah. Ah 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 ah. Ndio inaishia hapo eh? Inaishia hapo eh?
Huwa mjaingia gita nyingi sana.
Ah, sijaingia nyingi sana. Oya, wewe usicheze na sisi. Sawa, sisi ni watu wa kazi, kwa hatucheki hatuchekeshi. Huyu ni Elsol Doctor ambaye anafanya maajabu kabisa kwenye track songs ambazo ukimweka kama mpiga gitaa atakumaliza na atahakikisha kwamba watu lazima waenjoy na mziki wako. Sasa Elsol, umefanya kazi na Zuchu mzee wangu. How was the link? Ilikuwaje mpaka ukashirikishwa kufanya Amanda ya Zuchu?
Hiyo kazi nafikiri tulikuwepo studio.
Yeah.
Tulikuwa tunasikiliza playlist nyimbo zao ambazo hazijamalizika sana.
Mhm. Yeah.
Nilipoplay wimbo mimi nilikuwa kambi tu, nimesha connect guitar, nikapiga freestyle.
Okay. Yeah.
Wimbo ulipoanza nikapiga freestyle, yani kivyangu tu yani.
Okay.
Sipo, yani huo wimbo hakuwa na ratiba ya kuingia gitaa.
Okay.
Nilipopiga Stupid akasema, mbona kama kitu, hebu rudia tena."
Rudia tena.
Niliporudia akasema tujaribu kwanza.
Uh-huh. Mhm.
Akarekodi. Yaani aliporekodi tu, nilipopiga tu akakubali.
Mm. Ikakubali. Ta.
Hakuweka ni reverb, hakuweka yani hata gita hakurekebisha eti sijui aweke mafuta.
Mhm. Hivyo hivyo kavu kavu.
Hivyo hivyo kavu kavu.
Shwa.
Shwa.
Wakati huo Zuchu akiwepo sasa au hakuwepo wakati huo?
Wakati huo alikuwepo.
Alikuwepo. Okay. Umesema track ya kwanza Harmonize na Mbosso hawakuwepo. Si ndio?
Ndio.
Maana yake ulipigwa kwa mwenyewe. Hii round ya pili sasa umefanya na Zuchu akiwepo. Uliambiwa siku hiyo kwamba tuna project leo na Zuchu tokea? Mm.
Sijaambiwa na project. Siku hiyo ilikuwa ni session ya beat kama nilivyokuambia.
Okay.
Mara nyingi anakuwa anafanya booking, anatia mia kadhaa,
Okay.
tunafanya kazi.
Okay.
Tunakaa.
Mhm.
Sasa Dazu alitokea tu yani session alikuja tu hivi, sijui alikuwa na conference na Big, akatokea tu.
Alitokea eh? Okay, tayari usha na zombie eh?
Baada hapo play nyimbo zao, nikapiga hichi kitu, wakakielewa, wakaweka.
Okay. Kikaenda, kikaondoka. Kiliingiza kitu au na yenyewe ulifanya kishikaji kama ulivyofanya ya kwanza? Eh.
Nilienjoy sana.
Ah, ulienjoy. Okay, sawa. Track ya tatu ambayo umehusika kama mpiga gitaa sasa, ni ngoma gani?
Nimeshika fitting ya Moko feature.
Fitting. Mocco Genius na Marioo. Tunaondoka nayo kama ifuatavyo. Sisi hatuongei sana, si ni mziki. Kuku. Eh. Eh eh. Eh. Eh, eh, Huyu fundi Aba kutoka alo oh. Eh. Eh. Mimi na wewe wamilifu. Yeah. Mimi na wewe hatuta mahaba ya kila aina nakupa. Ah. Wewe. Ah. Hebu sikia, hebu anza tena. Anza tena kama ulivyoanza. Ah, ah. Ah, oya. Ah, noma sana. Hongera mzee wangu. Oh, unatisha vibaya sana.
Kufight kupambania msosi.
Oa, unatisha zaidi ya msukule. Bana, hiyo ni fitting ambayo amehusika El Solo Doctor kwenye ngoma yake Mocco Genius na Marioo. Sasa can you guess what? Can you guess what the talent, eh? Can you see the talent ambayo kijana yupo nayo? Yaani yuko zake hivyo tu simple kinyamwezi na hata ongei wala hata alingi. Wewe achana na hivyo vitu vingine sasa ambavyo vilitokea kwenye project na mambo kama hayo, maandalizi. Yeah. Kwako wewe ilikuwaje connection ya kufanya fitting?
Connection kufanya fitting.
Yeah.
Wimbo bwana huu. Unanichekesha sana.
Uh-huh.
Kwa sababu ni wimbo ambao ulikuwa umeshafanyika kwa producer mwingine, yani umeshamalizika kabisa yani. Kaletwa ili watu wasikie sasa fine wimbo ufanye.
Mm-hmm. Okay.
Watu wote waliposikia studio kwa baba wakasema, wimbo inabidi uongezewe vitu fulani fulani hivi.
Okay.
Wimbo tena ukaanza kupikwa, ukaongezewa vitu.
Okay. Okay, manake aliyekucheki alikuwa Aba.
Ndio, yani kama kawaida nilivyokuambia, Aba aliniita naye pia kwenye session ya mtu kanaye.
Okay. Mm-hmm.
Hapo katikati ndo Brother Moko kaja na session yake, kaja na wimbo wake.
Okay. Okay. Moko alikukuta studio tayari au Okay, sawa sawa.
Alikuta studio.
Kwenye hiyo project sasa ambaye ni unamalizana naye ni ulimalizana na Aba na sio msanii.
Sio msanii, ni producer.
Sio msanii. Sawa sawa. Safi sana. Project ipi nyingine ambayo umehusika?
Project ambayo nimehusika nyingine Olua.
Olua Marioo? Ah, umehusika? Oa, sikiliza. Kabla hatujaruka hiyo Olua, najua unajua. Najua Olua ni ngoma ambayo imesumbua. Yani ni ngoma ambayo 2026, ukizungumzia 2026 umeitaja Olua. Huyu jamaa huyu kahusika kwenye kupiga hivyo vitu vilivyohusika kwenye Olua. Hebu tuondoke.
Olua bana, wimbo sijapiga mimi, kapiga jamaa.
Yeah.
Kitu ambacho nilipiga kwenye Olua ni hichi hapa.
Ah. Ah, ah, ah. Hicho ndo ulichopiga kwenye Olua. Ah, noma sana. Hebu jaribu sasa kuipiga yote na vile ambavyo vimepigwa na mtu mwingine. Yeah. Yeah.
Unajua ile ni kibodi, kwa hiyo kunakuwa vitu
Ni vigumu. Yeah, vya gitaa peke yake, vya gitaa peke yake.
gitaa.
Yeah, gitaa peke yake.
Yaani kitu ambacho nimepiga.
Ndio hicho eh? Test tena, test tena, test tena. Kuna kitu nataka nikisikie. Ah ah. Ah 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 ah. Oh, noma. Noma sana mzee wangu. Ulipiga gitaa kwa maelekezo ya producer ama ni ulikuwa unapiga tu kama ulivyokuwa unafanya nyuma huko kwenye project nyingine?
Hii kabisa ilikuwa na maandalizi kabisa, nilikuwa session, bado yupo hapo.
Okay. Mhm. Mhm.
Hebu tafuta kitu kikaitwa percussion hapo.
Mhm. Kwa Kaniba sasa muda huo.
Na
Mhm.
wakaniambia tafuta idea, nikapiga hichi kitu.
Mhm.
Wakakubali, watu wote wakapitisha hapo studio.
Mhm.
Jamaa moja anaitwa Shuksi anapiga kinanda.
Okay. Mhm.
Piga naye intro.
Mm.
Baadaye Big Kaniba akajaza vitu fulani fulani, ilitoka mzuri.
Mhm. Vikaondoka. Kaniba Creator alikulinki kwenye hiyo project na wewe sasa ambao ulikuwa unapiga kwa mara ya kwanza, ilikuwa ndo mara yako ya kwanza kufanya kazi na Marioo au ulikuwa tayari ushafanya huko nyuma?
Kuna kazi kibao tumeshafanya.
Ah, ulikuwa tayari ushafanya. Aha, safi sana. Ilikuwaje scenario mpaka ukaja ukafanikisha kupiga vitu ambavyo ni vinoma kabisa na kwako wewe what was the experience ambayo ulikuwa nayo au ulikuwa na hali gani au ulikuwa na mood gani kwenye wakati ulipokuwa unapiga vitu? Kwa sababu ukisikiliza unaona kabisa kuna namna kama umepiga yani yeah. Kuna vitu fulani hivi ambavyo vimepangiliwa yani, si kama unanielewa eh? Yeah, unaona kabisa kuna vitu ambavyo vimepangiliwa na vinafanya poa yani. Wewe ulikuwa na mood gani mpaka ukafanya kupiga vitu kama hivyo vinavyosikika vizuri?
Kwanza nilikuwa na mood nzuri.
Yeah.
Pili, session inahitaji kwanza upendo, furaha na mood nzuri.
Yeah. Okay. Okay.
Na muda pia.
Okay.
Ukiwa na muda, ukiwa na furaha, ukiwa na mood nzuri, utafanya kitu kizuri.
Mhm. Mm.
Lazima ufanye kitu kizuri.
Okay. Sawa. Umepiga Urua. Ngoma gani nyingine ambayo umeingia kama mpiga gitaa?
Nimefanya friend zone.
Friendzone ya kwake Harmonize.
Harmonize featuring Ibra.
Okay. Hatuna muda wa kuongea, hatuna muda wa kuongea. Tunaondoka na Friendzone ya Harmonize na Ibra.
Mimi na wewe
Eh.
tena ninasema sana, bado bwana nacheka sana mimi na yeye, pindi bado tupo marafiki.
Malizia. Oh, unawanyima utamu wa watazamaji wao. Hivyo hivyo. Sawa, mimi nachotaka sio kwamba uimbe, unaweza kaonesha the key, the lyrics, namna ambavyo wameflow, yeah, unaweza ukapita mle mle walivyo flow. So lazima uimbe. Mimi nachotaka tu ni ile melody isikike. Yeah, unaweza ukafanya. Hata kwenye ngoma ambazo zimetoka pia ungefanya vile ingekuwa poa tu. Yeah, ingekuwa poa. Hamna kitu ambacho kinaharibika. So unaweza ukafanya hivyo, yeah. Yeah, you can do it. Be free. Let's do it. Yeah. Okay.
Anasema nanipenda, mchezo anaupenda kweli.
Hey.
Anasema nanipenda, eti amezama kweli.
Hey, hey.
Anasema nanipenda, mchezo anaupenda kweli.
Mm-mm.
Anasema nanipenda, eti amezama.
Hey.
Hakuzani kama kutoka wachumba. Akiona napita shida moyo umetenda.
Ah.
Eti anamsema niuze mashavu.
Eh. Mm.
Nilikuwa namuita best friend. Siku hizi nikimuita anapiga peni. Kimemteka natekenyeka, akiniona nacheka, kila siku ananiita binamu.
Ah. Tamu.
Maneno hayo.
Mimi nataka pale sehemu ile ya Ibla ile anakamkam kile kinyama cha
Hapo sasa maneno haya ya lugha
Yani unasikia? Mimi nimeshajua kwamba unaweza usiimbe kwa sababu pia sio lugha yako ambayo umezoea yana vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukapiga tu ile akapela ya melody ya kwamba tin, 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 ukapita hivyo. Hata kama usipoimba mtu ataelewa ni kwamba nini ngoma gani. Sawa eh? By the way unafanya poa sana. Hizo ni ngoma ambazo umehusika. Kuna track list ambayo nilipata mwanzoni. Sasa zimeisha?
Ngoma zipo nyingi sana, nikisema nianze
Zimeisha. Hivi Harmonize umefanya naye mara ngapi?
bigi nyimbo kibao. Ila zingine zipo ndani, kuna vitu vidogo vipo ndani havijatoka bado.
Okay. Wasanii wapi wakubwa?
Ana moto nyuma huko.
Zipo lakini umehusika. Halo, hongera sana. Hongera sana. Wasanii wapi ambao natamani pia kufanya nao wakubwa?
Kubwa.
Yeah, kwenye game, hata wadogo pia. Ni issue ya industry kukua.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu wasanii wetu wakubwa nimeshafanya naye kazi, nao kazi kubwa.
Wote Diamond Platnumz kwenye ngoma ipi?
Ndio kwenye nani imeshatoka, zingine zipo ndani.
Zimeshatoka. Ngoma gani umehusika kwenye
Nimehusika kwenye nani, kwenye moyo wa Diamond.
nani? Ile nani? Okay. Halo, halo, halo. Nani sehemu gani? Sehemu gani ambayo imepiga gitaa?
Sehemu ndogo tu.
Ipi? Hebu kidogo. Kidogo.
Sehemu ambayo nisikia ni hiyo sehemu ina wendo my bolingo kibi.
Ah, okay. Ah.
Na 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 ni na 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 ni ni no i. Na ba da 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 di di do di.
Eh.
Ba da da di di da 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 di di do di. Ni hapa bebe yangu mimi.
Hii hapa.
Yangu mimi. Da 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 di da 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 di.
Ah ah.
Ba da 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 di di.
Mm.
Ba ba da di di di. Da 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 di da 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 di di da da. Ne ne na na de kan.
Niende kwa nani? Niende, niende kwa nani? Sa niende. Ah ah. Niende kwa nani? Sa niende. Ah, noma, noma sana. Ah ah. Niseme nini? Mimi na wewe tumeona kwa macho yetu mawili, tumeshuhudia, tunakiona kinachoendelea kufanyika hapa. Bana, nisipokupa hongera nyingi nyingi nitakuwa sikutendei haki. Maana yake ndo maana narudia kurudia sana narudia kukwambia sana hongera sana.
Asante sana bro.
Kwenye hiyo ngoma ya nani ulikuwa na mood gani wakati uko unapiga hiyo? And Diamond Platnumz alikuwepo?
Alikuwepo.
Alikuwepo? Okay, sawa sawa. Kwa hiyo simu ziliita ukaambiwa, "Oya Big, leo tuna session 9 tokea mahali."
Siku kanipigia kaniambia tuna session ya nini, kwa hiyo njoo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni session ya kutafuta kitu kipya. Nilipomaliza kupata kitu kipya, nikaplay wimbo wa nani, akasema hebu angalia jinsi gani kama gita nayo inaweza kukaa. Sasa ilikuwa tayari nimeshapiga.
Okay.
Kwa hiyo ndo ndio
Okay, ukiachana na nani ya kwake Big ya Diamond Platnumz, kuna ngoma ipi pia ambayo umehusika umefanya naye Diamond Platnumz?
moyo.
Moyo. Moyo, sehemu gani ambayo umepiga gitaa?
Moyo mwisho.
Mwanzo mwisho. Test tuifanye kidogo kidogo tu, kidogo. Au haina vitu vingi pia? Kama haina.
Penzi, penzi maua, pesa mbolea, hata shemeji yenu ana mengi la hawezi ongea. Moyo. Lakini nimesahau sana.
Yeah, of course, of course, of course. Kama umesahau siwezi kuwa na doubt kwa kweli, kwa sababu pia mimi na mtu ambaye ni hapa ndani anakuwa naimba sana. Alafu nimeona kama imempoteza hivi. Niko my brother ambaye anahusika kwenye sehemu za production wapo huko, ni mtu ambaye anapenda sana muziki na anazijua sana nyimbo nyingi. Sasa nimemuona kama mbona ngoma kama sijai kuisikia, ilishatoka hiyo ngoma?
Moyo katoka.
Muda sana, si ndio?
La video bado ndio.
Video bado, ila audio ishaachiwa. Sije ukawa unavujisha ngoma, sije tukavujisha ukakosa kazi tena kijana wangu.
Bado. Huo wimbo
Ushaachiwa? Ah, sawa. Umefanya na Big pia, umemalizana na Harmonize. Rayvanny ushafanya naye?
Hapana.
Wasanii wote nafikiri huyo nyimbo ambazo nimefanyia bado zipo ndani.
Mm. Zipo ndani ila bado okay.
Producer tofauti zipo ndani
Ila Rayvanny ndo bado.
bado, yani
Jay Melody umefanya naye au bado?
nafikiri nifanya naye, ila producer aliondoa, alitoa gita live piga kwa sababu kuna makosa makosa kidogo, gita iliingia na noise jirani,
Ah, haikuwekwa gitaa. Mhm. Okay. Ah, jirani. Okay, ulikuwa umeichapa.
ila producer kwa sababu gita iliingia na noise.
Okay. Mhm. Sawa. Sasa Elsolo, una management kwanza?
Ah, mimi sina management, mwenyewe tu.
Una management. Unafanya mwenyewe. Ah, nimeuliza issue za management ili kama mtu akitaka kufanya booking tujue anafikia management au anaanza na wewe.
Mtu akitaka kufanya booking session anipigia mwenyewe tu namba zangu, atafuta Insta kana kwa jina la Solo Doctor, tafuta huko, tunaongea, tunaelewana vizuri.
Yeah. Okay. Mhm. Okay. Okay. Okay, sawa. Sasa hizo ni project ambazo umehusika kama mchapa gitaa, umepiga humo vitu na vimesikika, vimelia vizuri sana. Time yetu ni kama imekatakata fulani hivi, lakini sio kesi. Nataka unipigie bonus track ambazo nitakutajia hapa. Ya kwanza ni Kisela ya Vanessa. Yeah, uichape kidogo tu. Hey. Hey. Oya. Hiyo ni Kisela kwake Vanessa. Ya pili ni Victon, ngoma yake ya Soweto. Oya, kijana hataki kwenda mbali, lakini mbali tayari ashafika. Ila unaweza kuhisi hataki kwenda mbali kama alivyosema, tayari ashafika. Sasa ngoma ya tatu ni Power ya kwake Mbosso, na yeye anataka ichape.
Nataka nichape.
Yeah, ichape hapo Kinyamwezi. Yeah.
Na kama penzi ni la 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 li la li la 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 la. Ah,
Ipige! Ah, chapa chapa, ichape. Chapa.
melodi imepotea baba.
Imepotea. Mimi ningeimba lakini sijui kama production itanipa hiyo nafasi. Ningeimba, ningeichapa, inawezekana. Mimi unajua mimi pia naimba eh. Mimi na kitu sema ndo hivyo tu, watu wangu wa karibu hawanizingatii. Na nikiwaambia watu wangu wa karibu wanichukulia poa poa, sema siku moja nitakutana na producer ambaye ataniamini, afu then nitaonesha vitu vyangu. Sasa nataka project nyingine ambayo ichape ni ngoma ya kwake Alikiba na Nandy. Ile Bailando, yeah, Bailando. Yeah.
Malando.
Yeah.
Oh, bye. Bailando. Bye. Bailando.
Ah. Oya, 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 oya. Muda ungekuwepo sisi tungefanya zaidi ya hapa. Yaani sisi tunaweza tukafanya mpaka kesho kwa natazama tu. Tunaua zaidi tena.
Ayo Solo, kwa mtu ambaye anakutazama kama shabiki yako, kwa mtu ambaye amekuona kwa mara ya kwanza, alikuwa anasikia tu hizi sounds na vitu umevipiga instruments kwenye muziki ama kwenye midundo ya Bongo Flava, na kuna watu ambao wanafuatilia pia muziki wa Bongo Flava kwa ujumla na game na industry nzima ya Bongo Flava. Kwa mtu ambaye anataka kupata zaidi kwenye mitandao yako ya kijamii anakupata vipi?
Mi kwenye mitandao ya kijamii natumia jina la Ayo Solo Doctor. Insta nipo, TikTok nipo, YouTube nipo, bado na fosi fosi hivyo. Facebook pia nipo. Kwa hiyo njooni mtafute tufanye kazi.
Okay. Hilo ndo neno lako la mwisho.
Basi.
Bana, kijana hana maneno mengi. Mimi nilikuwa Costa Keys, nyuma yangu ya kamera ambaye watu ambao wamehusika kuning'alisha na ninaonekana vizuri, nimeng'aa, director Hollins. Yeah, mashavu mengi ya kutosha kwako wewe mzee baba, kwa sababu unahakikisha tunaonekana kinyamwezi, yeah, tumepoa. Na kuna watu ambao pia walikuwa wanachangia changia, wanatengeneza nyaya, vitu kama hivyo, light, yeah, wapo huko Wanyamwezi kibao. Na mimi na sign out. Oh, tukutane siku nyingine, tukutane wakati mwingine, the same place. See you next time.